Kufikia siku ya uchaguzi Agosti mwaka ujao, IEBC inanuia kuwa na wapiga kura milioni 22. Kwa sasa kuna wapiga kura milioni 14, ambapo kuanzia siku ya Jumatatu hadi tarehe 15 mwezi Machi, wapiga kura wapya milioni 4 wanalengwa. Hivyo basi IEBC imetenga vituo 5756 vya kuwasajili wapiga kura wakisimamiwa na idadi hiyo hiyo ya makarani wa usajili katika wodi 1450. Wakenya wote walio na vitambulisho ambao hawajasajiliwa kama wapiga kura wakitakiwa kujitokeza kuanzia Jumatatu. Muungano wa CORD umekuwa ukieleza wasiwasi wake kwa kuwa vituo vya usajili havitoshi, ingawa vimeongezwa hadi 5700. CORD bado wanasema ni bora kuwe na kituo cha usajili katika kila kituo cha kupiga kura ambavyo ni takriban 33,000.
We would have preferred that all polling stations be used as registration centers and provided with BVR kits. We would have preferred that IEBC and the national government goes all out to ensure that all young Kenyans are provided with identity cards so that they can register as voters.
Even though this is a good start where they are providing two kits, an average of two kits, if you look at the geography of this country, some wards are as big as some counties. You can go to Marsabit, for example. One of the wards in Marsabit would be the size of some sub-counties or even counties. So that there is that challenge.
Tume ya IEBC ikikariri kwamba hakuna sababu ya wasiwasi.
Those kits are enough. We have got enough personnel. We just need people to come out and register.
IEBC ilikuwa imeomba mgao wa fedha wa bilioni 2 kugharamia shughuli hiyo, lakini wakapata nusu bilioni. Hapo jana Jumuiya ya Ulaya ilitoa shilingi milioni 567 kusaidia katika juhudi za matayarisho ya uchaguzi. Mwaka ujao IEBC inatarajiwa kuwasajili wapiga kura milioni 4 zaidi. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.